Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hizo za biashara, turudilie taarifa yetu kuu. Mahakama Kuu imetoa maagizo ya muda ya kusimamisha utekelezaji wa agizo la Wizara ya Elimu la kuwataka wazazi kulipa karo na ada nyinginezo kwa shule za upili za umma kupitia tovuti ya serikali ya E-Citizen. Jaji Chacha Mwita alisema baada ya kudurusu hoja zilizowasilishwa na walalamishi, ameshawishika kwamba masuala mazito yameibuliwa. Agizo hilo linajiri huku Rais William Ruto akisisitiza kuwa serikali yake haitaruhusu makundi ya wafisadi kuhujumu ajenda ya serikali ya kuhamisha huduma zake katika mfumo wa dijitali.
Katika arifa ya tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu, katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang aliwaagiza wazazi kulipa karo ya shule za upili za umma na ada nyingine kupitia tovuti ya serikali ya E-Citizen. Taasisi hizo zilihitajika kuwasilisha maelezo kamili ya akaunti zote za benki. Ni agizo lililoibua mjadala mkali na sasa Mahakama Kuu imetoa agizo la muda la kusimamisha utekelezaji agizo hilo. Jaji Chacha Mwita amesema maelekezo zaidi kuhusu agizo hilo yatatolewa tarehe 13 mwezi huu. Serikali imekuwa mbioni kuhamisha huduma zake zote kwa tovuti ya E-Citizen ikiahidi kuboreka kwa huduma zake.
Kenyans living.
Rais William Ruto akiongea alipokutana na Wakenya wanaoishi nchini Japan alisema madhumuni ya agizo hilo jipya yananuia kuzuia matozo ya ada haramu na baadhi ya wakuu wa shule.
We had something like, I think, 3,000 pay bills. Now we have reduced the 3,000 pay bills to one. We are insisting because we realize that there are illegal levies charged by boards of management of schools that go into accounts that nobody knows.
Nancy Okware, Darubini.